Merry Christmas and Happy New Year. Unashtuka nini wewe? Ndio tumeanza hivyo mapema. Na leo ninao furaha kukwambia ni uzinduzi rasmi wa msimu wa Mzuka ambao unakuja kimzuka kwelikweli. Na mwaka huu umekuja kivingine zaidi ya mwaka jana, kwa maana ya kwamba siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 mamilioni ya 20 waondoka na mamilioni ya pesa. Lakini kama vile haitoshi, ile mwaka mpya, mkesha wa mwaka mpya ile Desemba 31, gari mpya aina ya Toyota Alphard ina kwenda kutoka. Karibu katika msimu wa Mzuka ambao sisi tumeuanza leo Jumatano, ambayo leo pia Tatumzuka imeketi kiutofauti. Umeona bwana? Imeketi kiutofauti. Tutaona kucheza raundi hizo, raundi mbili. Hapa raundi hii ya kwanza watapatikana ndugu zangu watatu wana familia. Atakayeweza kuchagua kibao hapa chenye pesa taslimu, basi yeye anakwenda raundi ya pili. Atakayechagua kibao kilichoandikwa Mzuka, basi yeye ataondoka na shilingi milioni 1 taslimu hivi sasa. Karibu katika Mzuka Jackpot ya leo. Tuanze tu ni moja kwa moja tukalizungusha gurudumu la bahati tuweze kuipata namba ya bahati ya wiki hii.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba ya bahati ni namba 148. Namba 148 kama umecheza kwa mpangilio wote, hata kama ni 841 au 418, believe me, leo hii unahusika na simu yangu. Na mwenye bahati ni mwenye tikiti EWH8U namba 6. Tumtafute kwenye line.
Hello?
Habari yako dada?
Salama.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani kutoka wapi?
Esther, naitwa Esther Manase.
Esther
Manase.
Manase. Esther Manase kutoka Mbeya. Ni kwamba na taarifa njema leo hii umeweza kuingia katika Mzuka Jackpot na kwa mara ya kwanza kwenye kuelekea katika msimu wa Mzuka wa mwezi wa 12. Kwanza nikupe hongera, lakini la pili kwa maelekezo yangu mafupi tu, tutakwenda kuicheza Tatu Mzuka na huenda kuondoka na mamilioni ya pesa. Uko tayari kwa ajili ya maelekezo yangu Esther?
Eh.
Ehe. Sasa Esther, hapa mbele mimi kuna ubao ambao una namba, na katika raundi hii ya kwanza kwenye ubao wangu huu wa njano hapa bwana, kuna namba 1, kuna namba 2, alafu kuna namba 3. Wewe utakachotakiwa kufanya ni kuchagua kati ya hizi namba nilizokutajia, alafu mimi nitakwambia umeshinda nini. Sasa ikiwa utachagua kibao kilichoandikwa Mzuka, basi utakuwa umeshinda shilingi milioni 1 sasa hivi. Lakini ukiwa utashinda kibao ambacho nitakutajia kwamba ni pesa taslimu, wewe utakwenda katika raundi ya pili na huko nako unaweza kuondoka na mamilioni ya pesa. Sawa sawa Esther?
Sawa.
Haya. Sasa kati ya hizi namba nilizokutajia, namba 1, 2 pamoja na namba 3, ipi ni namba yako ya bahati Esther?
Nakwambia.
Namba 2. Safi kabisa Esther. Namba 2 Esther ulioichagua namba 2 Esther, nikupatie hongera, hongera sana. Esther, umeweza kushinda shilingi milioni 2 taslimu. Hongera sana Esther.
Asante kama ni kweli.
Ninao furaha kukwambia kwamba Esther, wewe umeweza kubahatika kwenda katika raundi ya pili leo hii. Kwa hiyo nitarudi tena kwako baadaye na nitakupigia simu na tutakwenda kucheza tena raundi ya pili. Ila ni sisi ndio tutakao kutumia wewe pesa Esther. Sawa sawa?
Sawa.
Haya.
Sawa.
Nimeweza kumpata na narudi kwako muda si mrefu Esther.
Nitazipataje sasa hizo pesa? Sawa.
Haya. Wa kwanza amekuwa ni Esther ambaye naye pia ameweza kupata bahati ya kwenda kucheza nasi raundi ya pili leo hii. Ni mwenye namba BJGG90. Tumtafute kwenye line.
Hello.
Habari yako dada?
Hello.
Nakusikia. Habari.
Nzuri.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Tafadhali naongea na nani?
Unaongea na Maisara
Maisara nani kutoka wapi?
toka Mbeya.
Safi. Maisara nani unaitwa?
Maisara Kigogo.
Maisara Kigogo. Nayo furaha kubwa Maisara Kigogo nikwambie ya kwamba Leo hii umeweza kuingia katika jackpot yetu ya kuelekea kwenye msimu wa mzuka, msimu wa mwezi wa 12, na uenda ukashinda mamilioni ya pesa kutoka sasa hivi Maisara. Sawa sawa. Maelekezo yangu Maisara ni mafupi tu, na nikukaribishe tukaicheze katika raundi hii ya kwanza, na uenda kuondoka na mamilioni ya pesa. Sasa katika raundi hii ya kwanza Maisara, ikiwa utachagua kati ya namba nitakazokutajia hapa na ukapata kibao kilichoandikwa mzuka, basi utashinda shilingi milioni 1. Lakini ukipata kibao ambacho nitakwambia kwamba umeshinda pesa taslimu, basi hiyo itakuwa ni tiketi yako kwenda katika raundi ya pili, ambako huko katika raundi ya pili unaweza ukashinda mamilioni ya pesa zaidi kuliko hii ya kwanza. Na Maisara, ni kuondoe hofu ya kwamba ni sisi ndio tutakao kutumia wewe pesa na wewe haupaswi kumtumia mtu mwingine yoyote pesa. Sawa sawa Maisara? Ehe. Sasa Maisara, hapa mimi nina namba na namba zilizosalia katika raundi ya kwanza kuna namba 1 na namba 3. Namba 1 na namba 3. Unayo nafasi hivi sasa Maisara kuchagua kati ya hizo namba nilizokutajia. Namba moja hapo kati ya hizo nikutajia, aidha namba 3 au namba 1. Chagua kati ya hizi namba 2, mimi nikwambie umeshinda nini. Chagua Maisara.
Namba 3.
Sawa, kama tatumzuka yenyewe ilivyo. Maisara, ninayo furaha kukwambia ya kwamba umeweza kuchagua kibao kilichoandikwa Mzuka. Maana yake ni kwamba wewe umeweza kushinda shilingi milioni 1. Nikutakie siku njema na hongera sana.
Asante.
Haya, huyu wa pili naye pia katokea Mbeya, anaitwa Maisara. Watatu atakuwa nani? Tukalizungushe gurudumu letu la bahati, alafu tumtafute kwenye line. Mwenye tikiti APU namba 2 II.
Halo.
Hello. Unasema jina lako unaitwa nani sasa mzee wangu?
Mimi ni Mgaya.
Steven Ungaya. Kutoka wapi?
Mimi ni Mgaya.
Steven Mgaya kutoka wapi?
Wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe.
Aha. Sasa bwana Steven, leo ninayo furaha kukwambia hivi. Umeingia katika jackpot yetu ya leo katika msimu wa mzuka, msimu wa funga mwaka, msimu wa Christmas. Na hapa mbele yangu kwa maelekezo mafupi ni kwamba niko na ubao ambao una namba. Na katika ubao ambao una namba hapa, ikiwa utachagua namba na namba iliyosalia ni namba 1 tu, mimi nitakufunulia hii namba 1 na kukwambia umeshinda nini.
Sawa.
Ikiwa utapata kibao kilichoandikwa mzuka, basi wewe utashinda shilingi milioni 1, na sisi ndio tutakao kutumia wewe pesa, na wewe haupasi kumtumia mtu mwingine yote pesa. Sawa sawa bwana Steven?
Asante, nashukuru.
Na ikiwa katika hii namba 1 ambayo imesalia hapa ukapata fedha taslimu, basi hiyo fedha taslimu ndio itakuwa tiketi yako ya kwenda katika raundi ya pili. Uko tayari kwa ajili ya matokeo ya kukwambia katika kibao namba 1 kuna nini bwana Steven?
Ndiyo, niko tayari.
Asante sana, asante sana. Bwana Steven ye, kibao namba 1 kilichosalia kwa ajili yako leo hii umeweza kupata kibao kilichoandikwa neno mzuka.
Ndiyo.
Hivyo basi Krismasi yako itadumishwa vizuri zaidi na kuifanya yenye uzuri mwingi na furaha kwa familia yako, kwa maana ya kwamba umeshinda shilingi milioni 1 taslim kutoka katika Mzuka Jackpot leo hii. Hongera sana ndugu yangu Steven.
Asante sana, nashukuru.
Basi utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo fedha zako utazipata vipi, lakini usitume pesa kwa mtu yoyote yule, bali sisi ndio tutakao kutumia wewe pesa. Sawa sawa.
Asante sana, nawashukuru sana.
Haya, kuwa na siku njema, naendelea kuicheza Tatumzuka.
Asante sana.
Haya, huyo ni bwana Steven naye kutoka nyanda za juu huko kusini. Nyanda za juu kusini wamecharuka kweli kweli, Iringa Iringa, Mbeya huko na vitu kama hivyo, pako moto ile mbaya. Sasa naomba nisikuchoshe, niko tayari kwenda kumtafuta mshiriki wangu yule wa mwanzo ambaye aliweza kuchagua kibao namba 2 na akapata milioni 2, ambazo hiyo ndio ticket ya kumpeleka huku katika raundi ya pili, ambako huku kuna mamilioni ya pesa mengi zaidi kuliko huku. Yeye atapata bahati kati ya hivi tatu, ni yeye peke yake ndio atakayechagua hiko kimoja, alafu mimi nitaambia ameshinda kiasi gani. Patamu.
Halo.
Esther,
Be.
kwa mara nyingine tena Musa Hussein kutoka Tatumzuka, na ninayo furaha kukwambia sasa mimi niko tayari kwenda kucheza nawe raundi ya pili. Na wewe uko tayari kwenda kucheza raundi ya pili?
Ndiyo.
Na raundi ya pili kama ilivyokuwa raundi ya kwanza, utapata nafasi moja tu ya kuchagua kibao chako cha bahati, na vibao viko vitatu kama raundi ya kwanza. Kuna kibao namba 1, kuna kibao namba 2 na kuna kibao namba 3. Esther, kazi ni kwako wewe.
Ndiyo.
Unachagua kibao gani cha bahati kati ya hivyo vitatu, alafu mimi nikwambie umeshinda mamilioni mangapi ya pesa. Ila kumbuka, umechagua
Namba 1. Namba 1.
safi kabisa.
Kibao namba 1 Esther ulichokichagua leo hii.
Eh?
Esther,
Eh, nakusikia kaka.
dau lako limepanda zaidi na kibao namba 1 ulichokichagua leo hii umeweza kushinda shilingi milioni 3. Hongera, hongera sana.
Asante.
Hongera sana Esther kwa kuweza kuongeza mamilioni ya pesa.
Asante. Sasa hizo hela nazipataje kakangu?
Utapigiwa simu na kupatia utaratibu wa namna gani fedha zako utazipata, lakini ni sisi ndio utakaopaswa kwa kutumia wewe pesa Esther, na usitume pesa kwa mtu mwingine yoyote. Sawa?
Ah, sawa kaka, asante.
Haya, huyo ni Esther, na leo hii nyota imeng'ara vizuri zaidi kwake. Sasa siwezi kuondoka nikakuacha hivi hivi kabla kusema kwa heri. Wewe unadhani kwenye namba 2 kulikuwa kuna nini? Kwenye namba 2 nako pia kulikuwa kuna mamilioni ya shilingi. Kwenye namba 2 kulikuwa kuna shilingi milioni 5. Kwenye namba 3 nako pia kulikuwa kuna shilingi ngapi unajua? Kulikuwa kuna shilingi milioni ngapi? Milioni 3. Kazi ilikuwa ni wewe tu, ushanifahamu vizuri. Lakini sikuachi hivi hivi na kuacha na bonane. Maanake ni kwamba leo hii washiriki watano wataondoka na shilingi 200,000 kila mmoja. Nao furaha kumtangaza Bwana Shabani Mgola naye pia kaunyaka shilingi 200,000 kutoka katika ile Mzuka Jackpot. Fani Kawa Biabusha naye pia alikadhalika ameweza kuondoka na shilingi 200,000. Tumaini Sarwat, Adelaide Mkoko naye pia ameweza kuondoka na shilingi 200,000. Rosi Mgasa naye pia ameweza kuondoka na shilingi 200,000. Jumla yao wako watano, shilingi milioni 1 imekwenda kwa watu watano, wamegawanyana shilingi 200,000 kila mmoja. Kama vile haitoshi, tu follow kupitia katika akaunti zetu za Instagram @tatumzuka. Unataka kuona idadi ya washindi tuliowatoa mpaka hivi sasa? Tucheki kwenye website yetu www.tatumzuka.co.tz. Kuwa na usiku mwema.
Msimu wa Mzuka, ushindi kwa wote.
Tatu Mzuka.